Naitwa Joyce Richard au vipi? Yaani hiyo timu hiyo wanajiita Simba wenyewe. Yaani Simba anakufa. Yaani kama vipi? He. Kama vipi neka bondi na huyu jamaa yangu hapa. Neka bondi. Yaani Simba anakufa. Anakufa yani shingo inalingana na kiwiliwili. Afe Simba, afe Masai. Simba anakufa. We, hamna tetema hapa.
Kwa majina yangu naitwa Abel Alexander Kateangwa, napatikana maeneo ya Tegeta kwa Ndevu. Mimi ni mshabiki mzuri wa Yanga African. Lakini kwa kweli Simba wananifurahisha sana kwa mambo wanayoyafanya na jinsi wanavyotuwakilisha. Wanamaanisha kwamba Tanzania hatujaingia na bado tunaendelea kuonyesha viwango vyetu tulivyo navyo. Na tunaomba kwamba hawa watu walikuwa wameshatuzoea sana katika uwanja wetu wa taifa, tunataka tuzidi kuonyesha mambo. Kwa hiyo tunaomba hawa taifa ya Simba Jumamosi tuhakikishe walau tunawatwanga hata matano, angalau hata watakapokuwa wanaondoka wajue kabisa kwamba taifa bado yuko juu sana. Simba kwa kweli nawaombea mafanikio na kuhakikisha kwamba tunawapiga mabao mpaka wenyewe wanakosa hata njia ya kurudi kwao. Kwa hiyo nawatakia mafanikio mema. Simba, tufanye mambo, tuonyeshe mazuri ndani ya taifa letu.
Kwa jina naitwa Tamasha Nzoa kutoka Tegeta kwa Ndevu. Mechi ya Jumamosi naitakia kila la heri Simba, uzalendo kwanza, tuishabikie timu yetu jamani.
Jina naitwa Elias Mainyira, ni mkazi wa Tegeta Kunduchi. Nachukua nafasi hii kuipongeza Simba hatua iliyofikia. Kwanza kabisa naiombea ishinde mechi ya kesho kutwa Jumamosi. Kwa kweli kikosi licho nacho ni kikosi kizuri. Mimi ni shabiki wa Yanga. Nachukua nafasi hii kuwapongeza Simba. Naombea kila laheri washinde, ila wasibweteke. Inatakiwa TP Mazembe wafungwe si chini ya goli 3 au 4, ili wakienda kule wana kazi rahisi. Tupo pamoja nao.
Kikosi cha bilioni 1.3. Watu wanashuka leo na ndege wale hawakutoka, hawatoki. Mimi mwenyewe ni Mtanzania lakini Simba pale hawatoki. Kwanza wenzao wana kikosi kikubwa, wachezaji wamesajili wenye hela. Sasa wewe ukaleta uchawi wako useme wewe hapa hatoki mtu, wenyewe pale Kongo wako vizuri babangu. Umenielewa eh? Hapo uchawi hamna pale, tunatumia nguvu pale. Au kuna jambo lingine? Mimi naona pale Simba hawatoki. Nyinyi sijui wenzangu mnaonaje? Eh? Au mnaonaje? Mimi Simba naona hawatoki. Mimi ni Agnes au mama Yanga.
Mimi naitwa Juma Mgazija, natokea Manzese, ni mshabiki damu wa timu ya Yanga. Mimi maoni yangu ninayozungumza ni kwamba Simba hatatoka mechi ya Jumamosi. Atapigwa goli nyingi tu. Hapa atapigwa goli 3, kule atapigwa 6. Atoki Simba. Mimi nimemaliza bwana, mshabiki wa Yanga damu na kama Manzese.
Jina naitwa Fidelis, ni mkazi wa Salasala Kilimahewa. Maoni yangu kuhusu mechi ya kesho kutwa Jumamosi, cha kwanza ningependa kuitakia Simba ushindi, japokuwa ni wapinzani wangu, ila walipofika ni pazuri. Kwa hiyo naombea ushindi, wafanye vizuri ili waweze kuiwakilisha Tanzania mbele. Uzalendo kwanza.
Majina mimi naitwa David Imet Liatu, ni mshabiki wa Yanga. Ila kwa kutokana na uzalendo wangu Simba wamefika sehemu nzuri na nawatakia ushindi mwema. Wazidi kushinda na wazidi kwenda mbele zaidi ili kutuwakilisha Tanzania. Tunawashukuru, yani tunawashukuru na tunazidi kuwashukuru na tunawatakia kila laheri katika upinzani wao.
Kwa jina naitwa Alfa Ramazani au Vanny Boy, natokea Tegeta kwa Ndevu. Mimi ni mshabiki wa Yanga damu, ila kwa kauli alongea Manara ya kuwa uwanja wa Taifa pale ni machinjio ya mgeni yoyote, hatoki mtu. Mimi na hapa sapoti timu pinzani ya Yanga, chama la nyumbani Taifa pale hatoki mtu. TP Mazembe wanakuja kufa zaidi ya 3.
Kwa jina naitwa Johnny, ni bodaboda. Mimi ni mshabiki wa Yanga damu. Ila kwa mechi ya kesho kutwa Mazembe na Simba, mimi simwombei mabaya Simba.
Kwa sababu mechi za kimataifa naomba afanye vizuri. Ila kama kwenye ligi tukutane kwa Mkapa sawa. Mimi nampa pongezi Simba kwa hatua aliyofikia kwanza. Na kama itawezekana Yanga na sisi tuache migogoro nini, tufikie sasa wenzetu walikofikia Simba. Ni hilo tu.